Benchi la ufundi limelalamika na kwa nafasi yao walichukua hatua za awali zilizopo kwenye mamlaka yao. Benchi la ufundi limelalamika na kwa nafasi yao walichukua hatua za awali zilizopo kwenye mamlaka yao. Sasa bwana, taarifa ni nyingi sana, mambo yako mengi sana sasa hivi yanayoendelea na kutokea Jangwani pale au Yanga. Ishu kubwa ni kuhusu Lamine Moro. Kwa siku kadri zinavyozidi kwenda yanaibuka mambo mapya kumuhusu au mambo mapya ambayo yanazungumzwa kuhusiana na Lamine Moro na kutokuonekana kwake kwenye michezo iliyopita miwili, na taarifa pia ambazo zimeendelea kuweza kusambaa za kuidai club au kudai fedha ndani ya timu hiyo. Hayo ni yote yanazungumzwa, yanaelekezwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Sasa taarifa nilizonazo ni kwamba pia mabosi wa Yanga wamekutana na mchezaji na wamefanya naye mazungumzo. Sasa kile walichokizungumza ndicho ambacho nitakufahamisha kwenye taarifa hii. Karibu sana kwa kusubscribe, utakuwa unafikiwa nazo nyingine nyingi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kumkaribisha hata mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu au wote tuweze kujua kipi ambacho kinaendelea, kipi ambacho kimetokea. Lamine Moro anazungumzwa sasa. Yaani haya ndio mambo yanayotokea. Linatoka hili linakuja lingine, na kuzungumza kwake kumekuwa kwa ukubwa sana kutokana na kile ambacho kilitokea au kile ambacho kimeonekana. Nyota hajashiriki kwenye michezo miwili sasa, ndo kumekuwa kuna minong'ono mingi. Mabosi wa Yanga walimuita nahodha kwa mujibu wa taarifa, walimuita nahodha huyo Lamine Moro kwa ajili ya kuweza kusikiliza shauri lake la utovu wa nidhamu ambao aliweza kuonyesha, na hicho ndicho ambacho kimetajwa sana. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu beki huyo alivyoondolewa kambini, timu ilivyokuwa imesafiri kwenda mkoani Lindi, walivyokuwa katika maandalizi ya mchezo wa ligi kuu dhidi yao na Namungo, ndo tukio lilipotokea huko, au ndo mambo yalitokea huko. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na kaimu katibu mkuu wa Yanga Bwana Haji Mfikirwa, ambaye anasema kwamba wamechukua maamuzi ya kumuita beki huyo na kufanya naye kikao baada ya kupata malalamiko kutoka benchi la ufundi kwa ajili ya kusikiliza upande wa pili kabla ya kutenda haki kwa kutoa maamuzi. Walichokifanya ndio hicho, kumuita kwanza na kusikiliza shauri lake upande huu, kwa sababu walikuwa wamepata malalamiko kutoka kwenye benchi la ufundi. Haji anasema hivi, Mfikirwa namnukuu, benchi la ufundi limelalamika na kwa nafasi yao walichukua hatua za awali zilizopo kwenye mamlaka yao, kwa kuwa wamelileta kwa uongozi. Sasa ni muhimu tukamsikiliza mlalamikiwa kisha kutoa maamuzi kama club. Swala la Lamine ni la kinidhamu lililoanzia kwenye benchi la ufundi na halihusiani na chochote na kudai club, na kwamba mchezaji huyo hana deni lolote analodai klabu kwa mujibu wa makubaliano. Lamine hadai chochote, hivyo taarifa za kwamba anadai klabu ni za uzushi zipuuzwe. Swala lake limetokana na masuala ya benchi la ufundi, tutalitolea taarifa baada ya kamati kuweza kukaa. Mwisho wa kumnukuu Haji Mfikirwa ambaye ni kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga. Hizo taarifa tuzipuuze, hizo taarifa bwana zipuuzieni. Na kilicho tokea ndo hicho. Wamemuita mchezaji kuweza kusikiliza pia kitu gani ambacho kiliweza kuweza kutokea pande zote mbili. Sasa hapo zimeitwa pande mbili kwa sababu pande ya kwanza ilishaeleza kwamba kuna 1 2 3. Sasa uongozi nao wakataka kujua upande wa mchezaji anasemaje au kitu gani ambacho kiliweza kuweza kutokea. Kwa hiyo sasa wao kama uongozi wameenda kukaa na watatoa maamuzi au kitu gani ambacho kitafanyika. Tunafahamu Mchezaji akionyesha utovu wa nidhamu au mchezaji akifanya mambo ambayo hayakubaliki ndani ya timu, kuna adhabu mbalimbali ambazo anaweza kuweza kupatiwa, ikiwemo kuweza kutozwa fine ili kuwa funzo pia kwa wengine wasirudie kufanya vitendo vya namna hiyo. Lakini wakati mwingine uongozi wa club unaweza kuamua kumsimamisha michezo kadhaa ili ajifunze, akae benchi, na wakati mwingine unaweza ukakuta labda ni mchezaji ambaye ni wa kutumainiwa, ila linapokuja kwenye swala la nidhamu, wakati mwingine watu wanaweka kila kitu pembeni. Mchezaji mzuri kweli, ila hana nidhamu, kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Sasa kama hana nidhamu, kitu gani kinafanyika? Anapumzishwa. Anapumzishwa, alafu akishapumzishwa anajifunza, alafu akishajifunza na akijutia makosa yake anarejeshwa tena katika kikosi na anaendelea na majukumu yake kama kawaida, na faini atakuwa ameshalipa. Kwa hiyo itakuwa ni fundisho pia kwa wachezaji wengine. Kwa taarifa rasmi pia ya uamuzi wa kile ambacho kimeenda kujadiliwa sasa, je, kwamba kitu gani wanamfanya au kitu gani kitafanyika kufuatia hayo ambayo yameweza kujitokeza. Hiyo ndio taarifa sasa mimi nitakuwa nikifuatilia. Alafu nikishafuatilia, nikishajua, nitakuja hapa nikujuze pia wewe uweze kufahamu ni maamuzi yapi ambayo Yanga wameweza kuyafikia kuhusiana na Lamine Moro. Yanga palikuwa pametulia, kulikuwa kuna utulivu. Sasa tena chokochoko zimeanza au mambo yameanza tena, mazungumzo, mambo ya kutokufurahisha, chokochoko zile zimeanza tena. Kwa hiyo nafikiri kuna umuhimu wa kuweza kurudisha ile nidhamu ambayo ilipita hapo katikati, na kukawa kuna mambo mazuri tu, watu wakawa wanafuata utaratibu na mambo yanakwenda vizuri. Big up kwa Yohana Msangi kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Halafu big up kwa Gobi Gobeleja Zunzu, big up kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Emmanuel John Musa, pia I see you, big up kwako. Linus Kiando, pia big up kwa Amina Chipembele kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Patrick Dominic aka Papli Gwanda, big up sana kwako, pamoja na Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Asante kwa kuichagua na kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Jiunge na wewe pia kwa kusubscribe ili kufikiwa nazo popote pale ambapo utakwepo. Mimi nikutakia wakati mwema.